Hello, habari za leo? Leo nitazungumzia dalili 7 zinazoweza kuonyesha kwamba mpenzi wako ameshakutoa moyoni mwake. Ikiwa utapata baadhi ya dalili hizi, basi ni ishara ya kutambua kuwa uhusiano wenu umebadilika. Fuatana nami hatua kwa hatua ili uweze kubaini dalili zinazoonyesha kuwa mpenzi wako ameshakutoa moyoni mwake. Dalili ya kwanza, hatoi muda kwa ajili yako. Mpenzi wako anakuwa na wakati mgumu kukupa muda wake. Anakosa juhudi za kutenga muda wa kuwa pamoja. Na wakati mwingine anakosa hata kujali kuhusu vitu muhimu kwako. Ukiona dalili hii, jua kwamba mpenzi wako ameshakutoa moyoni mwake. Dalili ya pili, anaanza kuweka siri. Wakati mwingine anakuwa na siri nyingi kuhusu maisha yake au anakuwa mnyamavu, yaani ananyamaza kuhusu kuzungumzia mambo muhimu. Kama alivyokuwa wazi kwako hapo awali, unakuta sasa amebadilika na anakuwa ananyamaza, hawezi kuzungumzia vitu muhimu. Anakuwa na tabia ya kujifungia ndani au kutoonekana kwako na kuepuka mazungumzo ya kina. Ukimpigia simu anakuambia nitakucheki, halafu hakutafuti. Wakati mwingine ukimpigia hapokei kwa wakati, jua hapo ameanza kukutoa moyoni kwake. Dalili ya tatu, hakuonyeshi mapenzi ya kimwili. Mapenzi ya kimwili yanapungua au kuisha kabisa. Mpenzi wako anakuwa na kutoonyesha upendo kwa njia za kimwili kama kutokukumbatia, hakukisi wala hakushiki mkono kama ilivyokuwa awali. Anakukwepa, hataki kuwa karibu yako kimwili. Anakwepa ili msikutane. Ukiona dalili hiyo ndugu yangu, jiongeze, kwani heri nusu shari kuliko shari nzima. Dalili ya nne, hakuna mazungumzo ya kina. Anakuwa na mazungumzo ya juu juu pekee na hana mazungumzo ya kina kuhusu maisha yenu au uhusiano wenu. Anaonekana kupoteza hamu ya kujua kuhusu hisia zako au maisha yako ya kila siku. Ukiwa unazungumza naye hakuzingatii, anakuwa kama vile hayuko na wewe, yaani anajishughulisha na jambo jingine kama vile haupo naye vile. Dalili ya tano, anapunguza msaada na moyo. Anapunguza msaada wa kihisia au kutokujali kuhusu hali yako ya kihisia. Anakuwa kama vile hayupo kwa ajili yako katika nyakati ngumu au hata wakati unahitaji faraja. Ukiwa naye unaona ni kama vile mtu ambaye hayuko pamoja nawe. Anakuwa bize. Ukiwa na shida hakusaidii, anakudanganya tu kwa ahadi, lakini ahadi zake hazitekelezeki. Dalili ya sita, anakuwa na tabia ya kukupuuza. Mpenzi wako anakuwa mnyamavu, yaani ananyamaza sana kwako. Anakupuuza mbele ya watu, hata mnapokuwa mko wawili, mnapokuwa peke yenu, anaonyesha kutokukujali wala hajali hisia zako, anajifanya kama haoni umuhimu wa uwepo wako. Ukiwa naye anaonekana kama unalazimisha kuwa naye. Ukiwa naye haonyeshi furaha, lakini akiwa na watu wengine anachangamka. Dalili ya saba, anaanza kujitenga. Anajitenga kutoka kwa familia yako, marafiki zako au hata jamii nzima. Anakuwa na tabia ya kujiondoa na kuwa na maisha yake binafsi zaidi, na anaepuka kuwa na wewe kama ilivyokuwa hapo awali. Ukimuuliza hakupi majibu sahihi, lakini unamuona kabisa kuwa ni mtu anayekukwepa. Hataki umfuatilie japo kujua ni nini kinaendelea kwake. Dalili hizi saba zinaweza kuonyesha kuwa mpenzi wako ameshakutoa moyoni mwake. Hata hivyo, ni muhimu kuelewa kuwa uhusiano unahitaji mazungumzo ya wazi na kujenga upya ushirikiano. Ikiwa unaona dalili hizi, ni vyema kuzungumza na mpenzi wako ili kuelewa kinachoendelea.
Unadhani kuna dalili nyingine za kuonekana kuwa mpenzi wako ameshakutoa moyoni mwake? Andika kwenye komenti na tutajadili zaidi. Asante kwa kutazama video hii. Usisite pia kushare, kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata dondoo zingine.